Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi wa kimataifa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao ulikuwa umewekwa maalum kwa ajili ya kumwaga beki kisiki raia wa Tanzania Agrey Morris, ambapo Agrey Morris ameweza kutundika daluga za kuitumikia klabu, kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, ambapo tumeona katika hafla hiyo basi wameweza kuweka mchezo wa kirafiki ambapo Tanzania wameweza kucheza mchezo huo dhidi ya DRC Congo, na tumeweza kushuhudia kabumbu safi likisakatwa katika dimba la Mkapa. Tumeweza kushuhudia matokeo ni 1-1 baada ya timu ya Congo kupata bao lao dakika ya 18 baada ya mchezaji Mayele kupiga shuti na shuti hilo liliweza kumwacha hoi mlinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania aliyokuwa golini Juma Kaseja. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia goli la kusawazisha la Taifa Stars liliweza kupatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa Ayoub Lyanga baada ya kumalizia cross safi iliyotoka kwa game changer, mchezaji ambaye aliweza kuingia na kubadilisha mchezo katika kipindi cha pili Ditram Nchimbi Duma, na kufanya matokeo kumalizika kwa sare ya 1-1. Na tumeona siku ya leo Ayoub Lyanga ndiye aliyesaidia timu ya Tanzania kuchomoa bao pekee. Na sasa tunaona timu ya Kongo mara ya mwisho kukutana na Tanzania waliweza kufungwa goli 2-0, na tuliona goli hayo alifungwa na Popa, Mbwana Samatta na Shiza Ramadhani Kichuya, na siku ya leo wameweza kutoa sare ya goli 1-1. Na tumeweza kushuhudia kikosi cha leo, golini alikuwa ni Juma Kaseja, fullback namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 ni Yasin Mustafa, huku namba 4 akicheza Ibrahim Ame, namba 6, namba 5 akicheza Agrey Morris, namba 7 ni Said Ndemla, namba 6 ni Ayoub Lyanga, huku namba 8 akicheza Feitoto, namba 9 Adamu Adam, namba 10 Lucas Kikoti, namba 11 ni Deus Kaseke. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia katika kipindi cha pili Ea Manula aliweza kuingia na kuchukua nafasi ya Aishi Manula, na vile vile tulishuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina Deus Kaseke aliweza kutoka na kuingia mchezaji Duma Ditram Nchimbi, ambapo tuliona Duma ndiye alikuja kubadilisha mchezo na kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya DRC Congo. Huu ni mchezo wa kimataifa ambapo tunaona kikosi cha Tanzania kinajiandaa kuelekea katika mashindano yale ya Chani, ambayo mashindano hayo yataanza kutimua vumbi mwezi huu katika siku zijazo mbeleni. Kwa hiyo ni mchezo ambao Tanzania walikuwa wakijipima, je, wakienda huko wataweza kutoboa? Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamshauri vipi mwalimu Etienne Ndayiragije kuhusiana na kikosi chake anachokitumia, kwa sababu tumeweza kushuhudia siku ya leo moja ya kikosi ambacho ameweza kukiongea. Tuambie uwezo wa Etienne Ndayiragije unaongeleaje? Asante.